Siku ya Jumatano tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Karibu sasa Habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema kwamba katika kuhakikisha wananchi wa kawaida wananufaika na ukuaji wa uchumi, atahakikisha serikali yake inaendelea kuwashughulikia mafisadi na kuondoa ushuru unaoleta kero. Taarifa ya Sara Onesimo inasomwa na Mahija Zayumba.
Wakazi wa maeneo mbalimbali ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza wamejitokeza katika uwanja huu wa Mnadani wakiwa na mabango ili kumpokea Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyeko mkoani humo kwa ziara ya kikazi. Na mara baada ya kuwasili, anakutana na viongozi wa mkoa huo.
Mkoa wetu wa Mwanza uko shwari. Tokea mwezi wa pili tulikuwa na matukio ya uhalifu, lakini yote yamedhibitiwa. Mheshimiwa Rais na maagizo yake yamekuwa yakitekelezwa kikamilifu.
Baada ya taarifa hiyo ya mkuu wa mkoa, Rais Magufuli akazungumza na wananchi wa Sengerema na kuahidi kukomesha vitendo vya kifisadi ili Watanzania maskini wanufaike na ukuaji wa uchumi.
Watu walikuwa wanatumia fedha za maskini kwa ajili ya kwenda kujinufaisha watu wakubwa kule. Na mimi niliwaambia mnichague mimi, ninafahamu mahali gani nitapata hela. Niliwaomba mnitume kazi niende nikashughulike nao.
Kuhusiana na utozwaji wa ushuru, Rais Dr. John Magufuli akabainisha.
Wakuu wa wilaya mnanisikia, wakurugenzi mnanisikia, watendaji wa kata mnanisikia, watendaji wa vijiji mnanisikia. Hakuna kumtoza ushuru mtu mazao yake anapotoka.
Katika ziara yake ya shukrani iliyoanzia Geita na baadaye Sengerema mkoani Mwanza, Dr. Magufuli amezungumza na wakazi wa kijiji cha Sima, Nyampande, Busisi, Kigongo, Usagara, Buhongwa Sokoni pamoja na Nyegezi Stendi.
Utamu wa maendeleo ya taifa, keki ya taifa lazima iliwe na watu wote kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewataka Watanzania kuungana kwa pamoja ili kukemea vitendo vya ujangili ambao unaendelea kupunguza idadi ya tembo hapa nchini. James Latu amehudhuria uzinduzi wa kitabu cha kupambana na ujangili na hii ni taarifa yake inayosomwa na Tamimu Adamu.
Ujangili wa tembo na faru umeendelea kuhatarisha maisha ya wanyama, na huyu ni mmoja wa faru aliyejeruhiwa na majangili. Kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam wanaguswa na hali hii na kuamua kutunga kitabu cha kukemea ujangili, ambapo rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi anaonyeshwa kusikitishwa na ukatili wa wanyama.
Tunakwenda mwituni kuwatafuta, kuwaua hasa. Tunachukua mabunduki, maana silaha kubwa kubwa, tunakwenda kuwaua wanyama, wakati wenzetu vijijini wanalia wakiteswa.
Profesa Jumanne Maghembe ni waziri wa maliasili na utalii, ambapo anatumia uzinduzi wa kitabu hicho kubainisha namna tembo wanavyozidi kutoweka.
Ndugu zangu, idadi ya tembo ambao walikuwa porini walikuwa na takriban 350,000. Walipohesabu mwaka 2009 walikuta wamefika 45,000.
Mwenyekiti wa kamati ya amani kwa viongozi wa dini Alhadi Musa Salumu anabainisha lengo la kitabu hicho.
Ili kuwaelimisha, kuwaonya na kuwahimiza Watanzania na watu wote hapa kwetu na kwa mataifa yote ulimwenguni juu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu na haki ya kuishi kwa amani katika ulimwengu huu ulioumbwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ukitaka udumishe swala fulani, ukihifadhi kwenye kitabu, hiyo ni hazina kubwa ambayo itaweza kukumbukwa na vizazi na vizazi. Tujitokeze wengi tuandike vitabu kwa sababu tutaacha alama katika vizazi vyote. Kiachana na habari hiyo, utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza nchini imeonyesha kuboreka kwa huduma za afya tangu serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Magufuli ilipoingia madarakani. Ungana na taarifa ya Rachel Chizoza inayosomwa na Asia Matona.
Licha ya sekta ya afya hapa nchini kutajwa kuimarika, bado wananchi wanaokwenda kupata huduma kwenye hospitali za umma wanakabiliwa na changamoto lukuki.
Mimi mwenyewe nimekosa huduma ya aina hiyo, na huduma sio daktari, huduma ni dawa. Daktari peke yake hatoshi.
Wakati wananchi wakiongea hayo, taasisi ya Twaweza imefanya utafiti na kuja na majibu ya kuwa huduma za afya nchini zimeendelea kuboreka licha ya kutokuwepo kwa uwiano mzuri wa madaktari baina ya mijini na vijijini.
Pia kwenye mambo ya dawa, ambapo mtu akishapewa huduma kupata dawa, 70% wamesema kwamba dawa wamepata kwenye hiko kituo cha afya, wakati 28% wanasema wamepata kwenye duka la madawa nje ya kituo cha afya.
So vijijini kuna 64% ya watu wanaishi vijijini, ila madaktari waliopo vijijini 9% kwa ule utafiti, na waliobaki miji mingine.
Miongoni mwa watu waliohudhuria uzinduzi wa ripoti ya Twaweza ni Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Hamisi Kigwangalla, ambaye pia ametaja baadhi ya changamoto zinazoendelea kutafutiwa ufumbuzi.
Ni lazima tuwe na jitihada mahususi za kuongeza watumishi kwenye sekta hii na wawepo kila mahali kwa viwango vinavyohitajika, kwa sababu kwamba kwenye zahanati wawepo watumishi wanne, labda clinician mmoja, labda nursing officer mmoja, midwife mmoja na attendant mmoja.
Utafiti huo umeonyesha kuwa licha ya wazee kutakiwa kutibiwa bure, bado asilimia 41 wanatozwa fedha, huku watoto chini ya miaka 5 asilimia 35 wakitozwa fedha.
Kwa habari hiyo ya utafiti wa taasisi ya Twaweza kuhusiana na huduma za afya ambazo zimeboreka kwa serikali ya awamu ya tano, nitasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia akaunti yetu ya Facebook, tunafahamika kama Clouds News. Tatizo la magonjwa yatokanayo na mabadiliko ya hali ya hewa nchini inatajwa kuendelea kuongezeka na kusababisha wananchi wengi tu kuwa hatarini kukabiliwa na magonjwa hayo. Je, ni magonjwa yapi hayo na juhudi gani zinafanyika? Ni kuombe uungane na Ntebashima Edward, ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa kwako na Doto Bahemu.
Ukimtaja mbu, wazo linalomjia mtu kwa haraka ni ugonjwa wa malaria. Hii ni kutokana na mazoea yenye ukweli kuwa mdudu huyo husababisha ugonjwa huo. Ni moja ya ugonjwa unaotajwa kuenea kwa kasi nchini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hali hiyo inailazimu mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa kushirikiana na wadau nchini na wale wanaotoka mataifa ya nje kuja na mkakati wa kukabiliana na tatizo hilo.
Katika kipindi cha miaka hivi karibuni unakuta mikoa kama nyanda za juu kusini magharibi, nyanda za juu kaskazini mashariki zimekuwa na ongezeko la magonjwa ya malaria ukilinganishwa na miaka ya nyuma.
Na hivi ndivyo vipaumbele vya wadau wa hali ya hewa na masuala ya afya katika kukabiliana na magonjwa yatokanayo na mabadiliko hayo.
Hii washa inawaunganisha hawa wataalamu pamoja ili waweze wakapata mbinu gani zinaweza zikasaidia.
Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni miongoni mwa wadau wa TMA, na huu ndio mtazamo wa wizara hiyo.
Tumekuwa na mahusiano ya kupashana taarifa za hali ya hewa ili tuweze kuzioanisha na uwepo wa magonjwa.
Wakati malaria ikitajwa kuwa miongoni mwa magonjwa yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, bara la Afrika linaelezwa kutumia shilingi trilioni 22 kila mwaka kwa ajili ya matibabu ya malaria.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe huwa hachoki kuzunguka na jicho lake ambalo huwa halifumbwi siku zote. Nikuombe basi ungane na jicho la mwewe usiku wa leo.
Leo mwewe ameamua kuonesha mzazi huyu aliyempakiza mtoto kunako pikipiki ili na ninyi mnaotaka kufanya kitendo hiki muache, na mkijaribu mwewe anatazamia kuwadonoa vichwani. Anachokifanya mzazi huyu sawa na kuhatarisha usalama wa mtoto huyu na kumfanya chambo cha magari kumkanyaga hata watumiaji wengine wa barabara hii. Mwewe amepigwa butwaa asipate hata jina la kumwita dereva huyu wa pikipiki ambaye ameamua kumpakia mtoto huyu bila kuhakikisha heri yake. Basi mwewe anakuuliza muhusika, Ikiwa itatokea dharura, usalama wa mtoto huyu asiye na hatia utakuwa mikononi mwa nani? Mzazi wewe, hivi umesahau vile wazazi wako walikujali na kukulinda kuhakikisha hupati madhara? Boko jingine hili, tazama. Mzazi huyu hajui umuhimu wa kumvesha hata kofia ngumu mtoto huyu, na ameona bora aifungie kwenye pikipiki. Sasa kabla mwewe hajaondoka, anawakumbusha wahusika wa usalama barabarani kuwachukulia hatua wazazi kama hawa ili kukomesha vitendo hivi. Ni kichefchef kutoka barabara ya Tandale kuelekea Magomeni, Kagera. Mwewe na ruka zangu namna hii, huyo.
Kazi kwako mzazi, lea, mtunze, hakikisha unamlinda mtoto wako. Nani ajuae, huenda ndio Harris wa kesho huyo. Punde nitarejea na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.